Na kundi zima la wafanyakazi wa Azam TV ambao wao, na hapa niseme kabisa, wameiheshimisha ligi ya Tanzania na wameuheshimisha mpira wa Tanzania. Jana kuna mahali niliandika, sijui nilikuwa namwandikia nani, sijui, mimi naandikaga tu wakati mwingine. Wewe ushamuona Godian Mapango? Ushamuona Ali Katolila? Ushamuona Peter Tino? Ushamuona Juma Mkambi? Ushamuona Hussein Idi? Rashid Anzuruni? Hujamuona kwa sababu sio tu kwamba umri wako ulikuwa mdogo, lakini inawezekana ulikuwa kama ndugu yangu Pasco Kabombe, ulikuwa Arumeru Mashariki. Lakini leo hata mtu akiwa Arumeru Magharibi anamuona mchezaji wa kisasa Feisal Salum, anamuona Ntiba Ntizoka, anamuona mchezaji yoyote anacheza Premier League hata akiwa Newala, kwa sababu ya Azam TV. Kwa hiyo generation hii ina raha, inawaona wachezaji. Sisi tulikuwa tunawasikia wengine kwenye maredio, mpaka umsikie Ahmed Jongo, umsikie Sekiono Kitojo, Dominic Chilambo, vinginevyo hujawahi kumuona. Na hasa kama ulikuwa unakaa mkoa ambao hauna timu ya Premier League kama Ali Mayai. Ali Mayai miaka 70 hakuwaona wachezaji wakubwa kwa sababu walikuwa Tabora. Tabora hakukuwa na timu ya Premier League mpaka miaka 92 ilipopanda Milambo. Kwa hiyo leo Ali Mayai hawezi kuniambia mimi kuhusu Godian Mapango, kamuonea wapi? Kwa hiyo tuwapongeze sana Azam TV, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hiki mnachokifanya na mmeupa heshima sana mpira wetu. Lakini nipende kutambua waandishi wote wa vyombo vyote mliopo hapa. Nimemuona Maestro kutoka AFM, nimemuona ndugu yangu Shafi kutoka Clouds Media, na nimewaona wengi wengi wengi. Nimemuona hata mchambuzi Mkeenge, namuona Mkeenge nimemuona. Kwa hiyo nimewaona wote. Sisi kama Young Africans tunasema tunawahitajia nyinyi zaidi kuliko sisi tunavyowahitajia. It's true. Tunaweza tukawa tunatofautiana katika baadhi ya mitazamo, lakini kiukweli na kimsingi wanahabari wa Tanzania, pamoja na changamoto nyingi tulizonazo, tunafanya kazi kubwa ya kuutangaza mpira huu. Na ndio maana tumewapa kipaumbele tujumuike nanyi katika futari hii tukisema asante kwenu kwa kila mnachokifanya. Inawezekana wakati mwingine mnatupiga piga, inawezekana wakati mwingine mnatuonea, inawezekana wakati mwingine mnatusimanga, lakini hizo ni changamoto katika kazi. Kwa ukomavu na ukubwa wa klabu hii tunazichukua hizo kama challenges na tutaendelea kufanyia kazi zile changamoto ambazo tunadhani kama club tuna deserve kuzifanyia kazi. Kwa wanahabari tunawashukuru sana, hongereni sana, kazi mnaofanya ni kubwa mno. Lakini kundi lingine ni la viongozi wenzetu wa clubs tofauti tofauti. Ndugu yangu Omar Kaya akiwakilisha vilabu vingi hapa, CEO wa klabu ya Namungo, na bahati nzuri sisi na wao tunacheza tarehe 23, siku chache kutoka leo, manake ni kama wiki. Hii ndio maana ya football. Hii ndio maana ya football. Omari asingekuwa mtu wa football, baada ya bodi leo kutangaza ratiba kwamba tunacheza wiki ijayo, asingekuja hapa. Asingekubali kuja. Sasa maanake unajua shida ya sisi Waswahili hapa hapa, wengine mnaweza mkatoka Omari wiki ijayo, kwa sababu tutawafunga inshallah tatu labda. Mtasema mtu wenyewe CEO wao alikuwepo kwenye futari, as if kama vile kuna uadui. Kama vile kuna vita. Huyu kaalikwa juzi, akatae kuja leo kwa sababu tayari ratiba imebadilishwa. Hapana, Omari, katika hili hongera sana brother. Unaonyesha wewe ni mtu wa mpira, ni mtu ambaye unaamini katika matokeo ya dakika 90.
Omari aliwahi kukaimu katibu mkuu Yanga. Ile mechi tumetoka sare ya Namungo kule ya kwanza. Sasa nikawa mimi na CEO wangu Senzo tukakutana nao yeye na kocha wake alikuwa Morocco. Sasa yule kocha Morocco maskini ya Mungu alivyotuona, na ndio siku ya mechi, akaona kizaazaa hiki kama akawa anatukataa hivi. Kaambia sisi tunakaa hapa na tutakula pamoja na jioni tunaenda kucheza mechi. Hakuna kuondoka mtu hapa. Tujadili. Tukaongea tukapiga porojo, mechi imeisha kwa sare. Watu mchana walishaposti viongozi wa Yanga na Namungo wamekaa pamoja, matokeo yashapangwa. Mungu alivyoeleza sasa. Sisi tumechomoa sisi hapa. Hiyo mechi sisi ndio tuliochomoa. Mpira huna mambo hayo jamani, ndugu zangu. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa clubs, washabiki wetu, wanachama, wale ambao kwa bahati mbaya sitawataja. Kakaangu Nyambaya nimekuona, mwenyekiti wa bodi ya ligi, Mdigo halisi, brother mkubwa, father wangu. Nimeona juzi bwana kuna nyimbo zinaimbwa za taarab. Wewe una watu wako wametoa kidogo afu na wao wakakupiga kidogo mkatoana. Hii ndio, lakini ndio mambo ya Tanga. Nilipenda zile nyimbo zile, piga nikupige ile. Lakini najua vita ile umeshinda kakaangu, mwenyekiti wangu. Hongera sana na endelea kusimamia bodi ya ligi. Inshallah mambo yatakuwa vizuri na utaendelea kutawala katika nafasi hiyo. Mwisho niwaombe ndugu zangu, hatufanyi haya kwa ajili ya kutaka malipo ya kidunia kama wengi wanavyotafsiri. Sasa hivi GSM Foundation inafanya charity nyingi na hawafanyi haya kwa sababu ya malipo ya kidunia. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'anul Karim anauliza hal jazaul ihsan illa al ihsan? Anauliza, Mungu haulizi ujue. Aya chache sana Mungu amekuja kwa usuli ya kuuliza. Mungu anasema, anaelekeza, anaamrisha, anakataza. Lakini hii kauliza hal jazaul ihsan illa al ihsan? Je, malipo ya wema sio wema? Maana yake atalipa wema kwa vile wema ulivyofanya mwanadamu. Tunapokwenda kufanya hizi charities, tunapofanya hifla kama hizi za kukaa na ndugu zetu kufutari pamoja, sisi tunategemea malipo ya Mwenyezi Mungu. Haiwezekani shekhe, watu usaidie watu alafu Mungu asikulipe. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu huyu sio mchoyo, atakulipa. Na wakati mwingine hukulipa ziada ya hapa duniani, anaweza akakupa malipo, mzigo ukaongezeka, ukaona wewe biashara zako zinakwenda tu, mambo yako yanakwenda. Achana zile thawabu za peponi kule. Hapa duniani Mungu anakuongezea mzigo. Ndio faida ya kufanya haya mambo. Kwa hiyo tuyafanye haya eti kwa sababu tunatafuta ubingwa, haihusiani ndugu zangu, haihusiani hata kidogo. Maana baadhi, kuna mwandishi kaandika makala ndefu kwamba hii ni kwa sababu ya kutafuta ubingwa. Unahusiana nini na mambo ya charity ndugu zangu? Sisi tunafanya haya tukiamini nchi hii, jamii yetu, Watanzania wanazo changamoto zao ambazo kama sehemu ya Watanzania tunadhani tunaweza na sisi tukasaidia. That's it. Kwa hiyo nawaomba sana, hili hatulifanyi kwa ajili ya ubingwa wa 2022. It's the matter of time. Tunasubiri only one month, labda na wiki zake mbili tu. Mzee Mguto atatuandikia barua nzuri yenye maneno machache, wapi tuwakabidhi kombe lenu. Atasaini yeye, hata mwachia Almas Kasongo. Kwa hiyo hiyo ni no doubt tutachukua ubingwa, utashinda, no doubt. Nani anaweza kuzuia timu lile lina kina Bangala na kina Ucho? Nyinyi mnafanya mchezo jamani. Kwa hiyo sisi tukae hapa tufanye hii miftari kwa sababu ya kushinda ubingwa. Ubingwa tunao tu. It's the matter of time guys. Kwa hiyo niwashukuru, niwatakie siku njema. Mnaendelea kupiga kidogo, nimwapigia porojo na nyinyi mpate kustarehe, manake hii sauti ya msemaji mkubwa akisema kidogo inaleta mantiki. Kwa hiyo najua mmepata furaha. Ukimsikia Haji akizungumza roho inatulia. Umeona mmetulia, sababu anasema ni msemaji mkubwa katika Afrika Mashariki, sio msemaji mtoto mtoto. Kwa hiyo niwashukuru tena kwa niaba ya mwenyekiti wangu Msola, CEO na kamati ya utendaji Hersi Said kwa maana ya GSM, tunasema Mwenyezi Mungu awabariki. Tutaendelea kupata mishkaki, kuna mishkaki pale ya mbuzi nimeleta, na kuna mishkaki ya kondoo, lakini nimeleta na njiwa pori pale anachomwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi pale, endeleeni kupata nyama choma baadaye wote kwa wale waandishi. Lakini Shafi, nipe majina ya wenzio, bahasha zenu tachukua mimi. Asanteni sana, shukrani.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.